Ni kwamba walishakuja watu wa TASAF hapa Kinamagi mara 24. Mzunguko ule 24. Anayepokea 40,000 kapokea mara 24. Kaya inayopokea 60,000 imeshapokea mara 24. Anayepokea 30,000 ashapokea mara 24. Ajiulize toka mwanzo anapokea na leo hii tarehe 25 mwezi wa kwanza, je, maisha yake yako wapi? Kama kuna wengine wanafuga, wananunua sola, wananunua bati, siku ni zile zile, mzunguko ni ule ule. Je, wengine mbona hawafanyi? Jiulize, mradi ukisema unaisha kesho, maisha yako yako wapi? Kwa sababu tukisema neno mradi ni mradi kama miradi mingine, una siku utakwisha. Lakini ni wangapi watani zangu hapa Kinamagi, mradi mkija mkiambiwa bana madirisha basi, hapa yenyewe dirisha linachelewa kidogo kwenye uhakiki. Hapa Kinamagi na uhakika wanaoenda kwa mwenyekiti wa kijiji kusema lini fedha zinakuja, wengi kweli kweli. Uongo kweli? Huyo ujue kweli hana uhakika wa mlo. Madirisha 24, fedha wakati dirisha limekuja hapa mzunguko amepewa akaenda kupiga, si wagogo naita unejele.
Huku tunaita ukingisi.
Huku mnaita ukingisi, si ndio? Hapa dirisha likifunguliwa ukingisi umeingia tena. Siku hiyo nyinyi wenyewe mna mashosti zenu, mashoga zenu wanaopika huo ukingisi. Kuna wengine hapa waume zao ndio wakaoa na wake wa pili kwa fedha za TASAF. Ikija ile kaya nyingine kule haijawekwa, kaya hii ipo, akichukua anazigawanyisha kwenda nyumba ya bi mkubwa na bi mdogo. Sasa serikali imekuwa ya kukulipia anasa zako wewe. Sasa jihoji wewe, madirisha 24 yamepita, umefanya nini na fedha hiyo? Fedha ile, narudia tena, imekuja kuboresha nini? Maisha pale ulipokuwa, ikusukume mbele. Sasa ndugu zangu wana Kinamagi, lazima wote tuhakikishe sasa hapa mradi unapoendelea, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshazindua mradi huu, unaendelea tena na tena. Mheshimiwa Magufuli ameelekeza kwa kujali wanyonge na masikini wa taifa hili kwamba mradi huu sasa ufike kwenye vijiji ambavyo hata havikuwa vimefika. Kwa hiyo sasa unakwenda kwenye vijiji vyote Tanzania, sio Uyui peke yake. Lakini vile vile ameelekeza kaya zile ambazo ziliachwa na zenyewe ziingizwe. Maendeleo yanaletwa na nani?
Na sisi wenyewe.
Na nyinyi wenyewe. Lakini hapa Kinamagi siku 2023 mradi huu unakwisha, na wanasema basi hatuuongezi tena, sababu safari hii uliisha 2019 umeongezwa, si ndio?
Ndio.
Ikafika na 23 wakasema bana hatuongezi tena, huu mradi umeisha. Mimi nawaambia hapa kuna watu watalia, utasema wana msiba. Kwa sababu tayari mmeshajiwekea utegemezi. Ilitakiwa dirisha hili hata hivi ambapo bado hamjalipwa sasa hivi, watu wasio wanaenda kwa mtendaji wala mwenyekiti kusema lini inakuja hela, kwamba tayari ushapokea mara 24 wewe, ilitakiwa uwe kwenye sehemu ya uhakika. Lakini hapa kuna wengine walivyosikia anakuja naibu waziri wakajua leo ndo mzigo umeingia hapa. Uongo kweli? Kweli. Najua bwana mgogo huyu anakuja labda kutufungulia sasa tuanze kupokea. Kwa sababu kashakopa, kazikopea hizo hizo za serikali, yeye amezikopea. Sasa ni wajibu wenu, kama mnavyosema maendeleo yataletwa na nyinyi wenyewe, ni wajibu wenu kuanza kuhakikisha mnayatafuta hayo maendeleo kupitia hizi fedha. Na ndio maana kote ninakoenda ninawaambia hata wale watu wa CHF, wale watendaji wa vijiji na kata, msiwakate hawa kwenye dirisha. We mtu anapokea 40,000 ukamkata 30 hapo hapo, umemboreshea maisha yake, umemrudisha nyuma. Mwache ajinyanyue apate kuku, ajinyanyue apate ng'ombe, Apate mbuzi, akiuza mmoja atalipa bima yako. Lakini hapa wengine hata zile fedha za watoto shule zile za uniformu mnakula. Mnacheka kwa sababu yapo. Bado tukiwakagua wale watoto tunakuta hawana uniformu safi nzuri. Viatu ukicheki vinacheka namna hii, vimeachiana soli. Kinamagi, mjitafakari. Lakini hayo serikali za vijiji, mwache hivi vitozo vidogo vidogo siku ya TASAF. Siku hiyo ndo hapo hapo mtu anakatwa ukulipia sijui ujenzi wa shule. Huku ushasema hii kaya maskini analipiaje ujenzi wa shule? Tumeshamweka kwenye mpango huu ili ajinyanyue kutoka kwenye umaskini. Akishatoka kwenye umaskini atauza mbuzi, atatujengea shule. Kwa sababu na yeye ni sehemu ya jamii, anajua wajibu wake. Lakini kwanza wote, mwenyekiti, mtendaji, tumsaidie huyu anyanyuke.
Nilikuwa nina maisha ya chini, lakini sasa hivi nashukuru imeninyenyua kidogo kimaisha. Nina mbuzi 10, nilikuwa napokea 40,000 naigawa, nusu nanunua kuku, ingine nanunua madaftari, uniform, ingine napata kutumia matumizi mengineo. Lakini nashukuru imenikwamua, nikawa nakuza kuku zikizaana, basi mimi nabadilisha kuku watano, mimi napewa mbuzi, kuku sita napata mbuzi. Nashukuru sana imeniwezesha. Bado nikakusanya tena, nikipokea naweka kidogo kidogo na nanunua tumbolea kwa mwenye kilo kilo, naweka kwenye tumea, ingine nahifadhi. Nikaona hapana, ninunue sola nipate wanangu kwa wanasoma usiku. Nikanunua sola inatumia hata 5. Kwa hiyo hapaka hivi sasa nimejikwamua kimaisha hivyo, natumika kilimo cha mahindi, mpunga na miogo.
Nilikuwa nimepanga, lakini TASAF ilipofika nilisajiliwa, nikawa napata pesa. Nashukuru Mungu, hiyo pesa imenisaidia. Nilinunua cherehani, nikaanza kushona. Katika kuendelea kupata pesa, nikawa nanunua java, ninashona, nauza. Nikawa nimejiunga na kikundi ambacho nikawa nawekeza pesa kwenye kikundi. Nikakopa ile pesa, nikanunua kiwanja. Nikawa naendelea hivyo hivyo kushona na nikawa nauza hizo java, nikawa naweka kwenye kikundi pesa ambayo nikakopa tena, nikawa nimejenga nyumba ambayo mpaka sasa hivi naishi. Nashukuru TASAF imenisaidia, hata watoto wangu pia wanaendelea kusoma, wengine bado wako shule ya msingi, wengine wako sekondari.